Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa wilaya ya Ulanga kwa ujumla. Ametutengea shilingi bilioni 2.9. Miradi mbalimbali ya maji inaendelea. Na leo utapata heshima ya kutembelea mradi mmojawapo ambao umeanza kutoa huduma. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na miradi hiyo ambayo inaendelea, tuna miradi mingine miwili ambayo tunatarajia tarehe 10 mwezi huu itasainiwa, ambayo ina shilingi milioni 756. Mradi wa Nakafuru shilingi milioni 299 na mradi wa Libenanga shilingi milioni 457. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa hapa Ulanga mjini, kama alivyosema katibu, tunao mtandao wa bomba na maji huwa yanapatikana kwa mgao. Changamoto ya kwetu ni kwamba katika mji wa hapa Mahenge, mahitaji ya maji ya kwetu ni kwa wakazi walioko hapa ni lita 1,400,000. Maji tunayozalisha sasa ni lita 800,000. Tuna upungufu wa karibia lita 600. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nini ambacho tunakifanya? Angalau kwa maji kidogo ambayo yaliyopo na kwa jiografia ya Ulanga, mji wa Mahenge kama tunavyouona, kuna milima na mabonde. Maji mengi yanakuwa yanakimbilia bondeni, na tukifungulia ili mradi maeneo yote yapate maji yanakuwa kwa mgao. Lakini tumeamua kuondoa ule mgao, angalau kwa maji yaliyopo sasa yapatikane maeneo yote kwa masaa 24. Tayari Mheshimiwa Rais ametupa milioni 70 tunayo. Tumeagiza mabomba, tumeshaingiza kwenye mfumo wa manunuzi wa serikali tangia wiki iliyopita, ambao mchakato wake unachukua siku 14 kukamilika. Tutakuwa tumempata wale supplier ambao wana viwanda vinavyohusika na uuzaji wa mabomba. Tunatarajia mpaka tarehe 28 mwezi huu ulazaji wa hayo mabomba utakuwa umeanza, na hii changamoto ya maji kukatika kuwa kwa mgao katika mji wa Mahenge tutakuwa tumepunguza sana.
Mabomba yanabadilishaje hiyo changamoto? Hebu tuambie.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kilichopo sasa, line iliyopo ni line ambayo ni moja na inapeleka maji moja kwa moja kwenye eneo fulani kulingana na zoni ambazo zipo. Kwa hiyo ukifungulia maji kutoka kwenye tenki letu pale maeneo ya KKT yanakuwa yanateremka tu eneo moja moja kwa moja. Kwa hiyo ili apande kuelekea eneo jingine lazima ufunge eneo moja yaelekee sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kwenye mabomba yale kila eneo sasa kulingana na zoni yake yatachukua moja, moja, moja kwa moja kutoka kwenye tenki ili kusiwe na mgao wa huku njiani kwa kutegemea laini moja mpaka ijayo uifunge iende sehemu nyingine.
Mabomba ya milioni 70 yanatosha kufanya hivyo?
Mabomba ya milioni 70 kwa eneo hili yatatosha kwa maana ni eneo ambalo yataelekea na kwamba na yataongeza mtandao mwingine kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa na laini kwa kuanzia. Lakini tenki lina ukubwa lita 225,000.
Tenki lina ukubwa gani?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa maana sasa ya kutatua changamoto hii ya moja kwa moja ili tumalize changamoto ya mji wa Mahenge, tarehe 8 mwezi jana tulikuwa na waziri wa maji hapa, tulikubaliana kwa pamoja tufanye usanifu wa mradi mkubwa ambao utamaliza changamoto ya maji Ulanga kwa miaka 20 ijayo. Tumeshaanza kama ofisi, tunatarajia ifikapo mwezi Juni mwaka huu tutakuwa tayari tumekamilisha usanifu huo na tuweke kwenye budget kwa ajili ya kwanza kujenga huu mradi ambao sasa kwa mji wa Mahenge tutakuwa tumemaliza shida ya moja kwa moja kwa miaka 20 ijayo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kuwasilisha.
Mmeshapata chanzo cha hayo maji?
Tunashirikiana na watu wa bonde. Mara ya kwanza tulikuwa tunaangalia uwezekano wa kupata mto maeneo huko kunaitwa Rumwanchi. Bado tunaendelea na utafiti. Kama itakubalika, manake tunaweza tukateremka nayo kutoka kule, tunaweza tukafika nayo huku. Kama itashindikana, bonde bado wapo, tunaendelea nao kufanya utafiti mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumeshakamilisha.
Jamani, mmemuelewa? Anasema hivi, wanajua kuna changamoto ya maji kweli kwenye mji wa Mahenge. CCM oye! Wanachofanya, walichogundua ni kwamba kulikuwa na changamoto, maji yalikuwa yakifunguliwa kwenye hilo bomba kuu yanatiririkia huku bondeni badala ya kusambaa sehemu zote. Wamefanya uamuzi, wanataka kununua mabomba mapya waende wakayachomeke kuanzia kwenye tenki kupeleka kwenye maeneo mengine yaliyokuwa yakikosa maji.
Ili sasa wawe na mtandao wao wa moja kwa moja kuanzia kwenye tenki. Unajua uzuri wa ahadi ni deni, kweli si kweli?
Kweli.
Si ametuahidi mwenyewe hapa?
Sawa.
Hapa mimi sina kabisa, anaitwa mkuu wa wilaya.
Naam.
Tena wa kwenu mpya kabisa ndio ametoka kwenye box. Kweli si kweli?
Kweli.
Eh?
Jembe. Chongolo oye!
Umeona eh? Eh? Mpya kabisa. Sasa umesikia hii ahadi?
Nimesikia mkuu.
Mpe miezi hii miwili.
Sawa sawa.
Ukiona mambo hayaendi, nategemea kuona simu yako. Niambia bwana, yule jamaa alitudanganya mbele ya wananchi. Na kudanganya katibu mkuu tena mbele ya wananchi waliompa dhamana. Kesi yake ni ndogo Sasa bwana wewe kakae, ujue umetoa ahadi na sisi tutaifuatilia.
kubwa.
HATUTAKUACHA. Wananchi wanataka maji, hawataki maneno. Kama umetupiga maneno sema hapa hapa kabla hujaondoka. Kama umetuambia ukweli sema nimesema kweli, nenda alafu tutafuatilia. Sawa bwana?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, ahadi inatekelezeka. Tupatie muda huo, majibu ataona wananchi. Nadhani utatokea.
Na nitakupa na msaidizi anaitwa mbunge. Atakuwa msaidizi wako kwenye zoezi la kufuatilia. Sasa wewe mbunge uje Dodoma alafu uanze kunikwepa usiniambie kama mambo hayaendi. Sawa? Sawa ndugu zangu, tunahangaika na changamoto na tunataka mambo ya uhalisia. Kweli si kweli? Kweli. Huo ndio wajibu wetu. Sio kuja kupoteza muda. Tunapoteza siku yenu hapa, mngekuwa mnafanya shughuli za maendeleo, alafu tunaondoka mambo hayabadiliki. Ni lazima tukija kesho kuwepo na mabadiliko kutoka hatua ya leo kwenda kesho. Kweli si kweli? Kweli. Huo ndio wajibu wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.